Ingawa Mahakama Kuu ingali kuamua iwapo mgomo wa walimu ni haramu au halali, msimamo wa Jaji Monica Mbaru kuwa mgomo huo haukuitishwa kupitia kanuni umeifanya TSC kuutaja haramu, walimu wakionywa.
Those who do not heed this call will be deemed to have absconded duty and will be removed from the payroll with immediate effect.
Vyama vya walimu hata hivyo vimeapa kuendelea na mgomo. Katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion anasema nikinukuu, usiwatarajie walimu darasani siku ya Jumatatu. Wote watakuwa katika afisi za chama katika kaunti mbalimbali kufanya maombi na kujisajili. Mwisho wa nukuu. Mvutano baina ya TSC na walimu ukizidi, wanafunzi katika kaunti mbalimbali wanazidi kutafuta njia mbadala kuweza kujiandaa kwa mitihani ya kitaifa ambayo inawadia kwa muda wa wiki chache zijazo. Katika kaunti ya Baringo, wanafunzi wanafika katika maktaba ya umma ya Kabarnet wakijizatiti kupitia mtaala. Ikizingatiwa mgomo wa sasa ni wa pili mwaka huu, tayari wanafunzi wamepoteza majuma matatu ya masomo, wataalamu wakionya hali hiyo huhujumu viwango vya elimu na matokeo.
Hii migomo ambayo imekuwepo, hata huu mgomo ukisitishwa pasipo walimu kulipwa, tutatarajia kwamba mwaka ujao labda kutakuwa na mgomo mwingine. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kama suluhu la kudumu lingekuwepo wakati huu.
Ni mzozo ambao unazidi kuchacha kila uchao, kilio cha wanafunzi kikiwa fahari husika kuelewana. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.